E Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunakuomba kwa uwezo wako ya Rabbil Amina, umjalie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, umjalie uongozi ulio makini uliotukuka.
Nimeleta tasbihi za kumswalia Mwenyezi Mungu mtume wetu.
Umjalie mama yetu huyu, dada yetu huyu, dada Erica, umpe afya njema na yeye pia, ye pamoja na familia yake, aishi kwa amani na salama ya Rabbil Alamin.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya DC Bi. Erica Yegella leo Mei 30, 2025 amefika katika msikiti mkongwe wa Mbalizi Mbalizi 2 ambao ulijengwa mwaka 1826 na kuahidi kuchangia ujenzi wa msikiti mpya ambapo ujenzi unaendelea eneo hilo. Amesema pia ipo haja ya watu wengine kuendelea kujitokeza kuchangia nyumba hiyo ya ibada kwa ajili ya kujipatia thawabu za Mwenyezi Mungu. Bi Erica Yegella pia ametoa zawadi za tasbihi kwa ajili ya waumini wa dini ya Kiislamu ambapo kwa niaba ya waumini ambao walikuwepo msikitini hapo amezipokea shehe wa wilaya ya Mbeya Vijijini, Sheikh Rashidi Yusufu Msigala. Mambo yalianza hivi.
Naomba nijitambulishe, naitwa Erica Epaphras Yegella, lakini mimi ni mwenzenu na watoto wangu wote ni Waislamu, ila mimi ni Mkatoliki, ndio, na wanaswali swala tano. Leo nimekuja tu kuwasalimia, lakini nilikuwa nina zawadi kidogo kwa Mola wetu, na nishukuru mmeniruhusu miguu yangu ikanyage kwenye msikiti mkongwe ambao ulianza mwaka 1826. Ni jambo la heri sana, na mimi sikulitegemea kwenye nafsi yangu kuweza kufikia kwenye jengo kubwa kama hili la kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kikubwa tu nitakachoomba kutoka kwenu ni mashirikiano, kuombeana dua njema, kwa sababu mwaka huu tuna uchaguzi mkuu wa Mheshimiwa Rais, wa bunge na madiwani. Sasa nikasema sisi tuwe waumini wazuri wa kuimarisha amani, ulinzi na usalama. Hilo ndio ombi langu, lakini mimi ni mwenzenu, ni mkurugenzi hapa, lakini nasimamia maendeleo yote kwa wananchi na hata kwa miradi. Kwa hiyo huwa mara nyingi tukiwasiliana na shehe wetu tunazungumza mengi mazuri, na nimetoa ahadi kwenye ujenzi unaoendelea huu nitachanga.
Takbir.
Niliahidi milioni 2.
Pamoja na shukrani zenye ujazo, Sheikh Rashidi Msigala akaongoza dua maalum kwa ajili ya kiongozi huyu, huku ikitanguliwa kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Omba kwa uwezo wako ya Rabbil Amina, umjalie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, umjalie uongozi ulio makini uliotukuka, umjalie pia afya njema rais wetu, umjalie yeye pamoja na wasaidizi wake ya Rabbil Amina afya njema, waweze kufanya kazi kwa amani na salama. E Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunakuomba pia Mwenyezi Mungu kwa uweza wako umjalie mheshimiwa wetu mufti wetu wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, umjalie afya njema na yeye pia aweze kuendeleza gurudumu hili la Uislamu kwa amani na salama, aweze kuendelea kuwaunganisha Waislamu, waendelee kuwa kitu kimoja ya Rabbil Alamin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbil Alamin umjalie pia shehe wetu wa mkoa Sheikh Msafiri Ayasi Njarambaha afya njema, lakini pia aendelee pia kuwaunganisha Waislamu, Uislamu uzidi kung'ara na kunawiri katika mji wetu wa Mbeya, katika mkoa wetu wa Mbeya. Umwepushe na maafa ya aina mbalimbali, umpe afya njema yeye pamoja na familia yake Rabbil Alamin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu jalia heri, jalia baraka, umjalie mama yetu huyu, dada yetu huyu, dada Erica, umpe afya njema na yeye pia, ye pamoja na familia yake, aishi kwa amani na salama ya Rabbil Alamin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu dada huyu, kiongozi huyu, umjalie uongozi ulio makini na uliotukuka, atuongoze katika hii halmashauri ya Mbeya vijijini kwa amani na salama ya Rabbil Mwenyezi Mungu mwepushe na mahasidi wa aina mbalimbali, umkinge na shari za aina mbalimbali, watu wenye nia mbaya miongoni na watu na majini ya Rabbil Amina. Umjalie kila la kheri, umwepushe na mabaya yote ya dunia hii ya Rabbil Amina, umsogezee kheri na baraka zote ya Rabbil Amina, kwa huu wema anaotufanyia ya Rabbil Amina, kwa kutuona sisi ni watu bora akaweza kutembelea katika eneo letu hili la msikiti wetu wa wilaya ya Rabbil Amina. Umjalie kila la kheri ya Rabbi, umlinde na mahasidi wa aina mbalimbali ya Rabbil Amina. Umjalie Mwenyezi Mungu kiongozi huyu ya Rabbil Amina aendelee kuongoza kwa amani na salama. Lakini pia Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya dua hii na kwa baraka za mashehe zetu waliolala ya Rabbil Amina, kiongozi wetu huyu asihame hapa katika hii wilaya ya Mbeya ya Rabbil Amina, aendelee kuwepo, tuendelee kuwa na maslahi naye, tuendelee kunufaika naye kama hivi anavyotuahidi mambo ya kheri ya Rabbil Amina. Umjalie kila la kheri ya Allah. Hapa alipopasema hii milioni 2, Mwenyezi Mungu akilala leo usiku mjalie aweze kuongeza zingine ya Rabbi. Tuna majukumu mengi ya Rabbil Amina katika huu mwezi tuliokuwa nao, mwezi wa Dhulhijja, mwezi mtukufu huu ya Rabbil Amina, utukubalie maombi yetu ya Rabbi, utukubalie dua zetu ya Rabbi, utuondolee mahasidi wa aina mbalimbali ya Rabbi, umjalie kheri na salama ya Rabbil Amina, azidi kutusaidia sisi ya Rabbil Amina pamoja na watu wengine waumini wa dini zingine ya Rabbil Amina. Jalia kheri, jalia baraka ya Allah. Mwenyezi Mungu kweli amjalie kwa moyo wake huo aliokuwa nao, kwa sababu mtu mkubwa kama huyu kuwatembeleeni watu, kutembelea watu kama sisi hapa sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Na nikushukuru mheshimiwa, ni kwa mara ya kwanza katika uongozi wetu unafika, na umefika sehemu kubwa sana, umekanyaga ardhi hii tukufu. Mungu akuzidishie pia upande daraja.
Amin, amin.
Msikiti huu wazee wapo hapa unaoona mbele, hao ndio wazaliwa wa hapa na ndio waasisi wa msikiti, japo walikuwepo wakubwa zao, lakini ilikuwa msikiti uvunjwe kwa ajili ya kupisha barabara mheshimiwa, na ndio tulianza kujenga kule, tukafanya maulidi ya mkoa, maulidi moja kubwa sana hapa, ikatoka kwenye vyombo vya habari, ikaonekana barabara imeukuta msikiti. Kwa hiyo kwanza huu ni msikiti wa makumbusho, umekuja sehemu ya makumbusho kwenye msikiti 1826.
Kisha ikawa hivi kwa kutembelea msikiti unaoendelea kujengwa. Hii ni Nyikani TV na langu jina ni Gordon Kalulunga Mwaipungu.
Iliyo kamili.
Sawa
Ukimpata fundi apige hesabu kabisa.
sawa sawa, apige na madirisha kabisa.
Yani tutakapompata mtu kama atasema anakuja hapa yeye mwenyewe atachagua kama atusaidie kitu, au akisema atatengeneza.
Ndio ndio ndio, sawa sawa, ndio ndio,
Sasa tukijua idadi, kwa mfano gypsum board, anaweza akawa anatuletea yeye mwenyewe.
naam, sawa kabisa. Na sisi tunataka vitu na hata madirisha bwana, kama tukipata mtu itakuwa ni vizuri kwamba sisi hatutaki pesa, tunataka vitu. Kama mtu anakuja anatengeneza tengeneze tu basi.
Tuzidi kuomba dua ili wapatikanike.
Sitaendelea kukuombea sana. Wadhi ainin wadhi baghain wa min sharri kulli dhi sharri wa min sharri kulli dhi sharri wa min sharri kulli dhi sharri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jamina bil afiyati was salama wa haqiqna bi taqwa wal istiqama wa dhami mujibati nadama inasomdua ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Naam.